Leo tarehe 23 mwezi Februari mwaka 2023, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesaini mkataba wa kuanzisha kituo cha huduma za usimamizi wa huduma za binadamu na operesheni za dharura cha kanda, yaani SADC. Na matarajio ya uwepo wa kituo hiki yanatarajiwa kuwa makubwa matatu. Kwanza ni kuimarisha na kuendeleza ushirikiano wa uhusiano mwema baina ya nchi wanachama. Lakini la pili ni kuimarisha uwezo wa kikanda kukabiliana na maafa pamoja na kudumisha udugu baina yetu. Na tatu ni kuimarisha usalama wa watu na mali katika ukanda na kujenga mazingira rafiki ya shughuli za maendeleo na hatimaye kukuza uchumi wa jumuiya. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika usimamizi wa maafa kwa lengo la kufikisha huduma za kibinadamu kwa wakati na kuimarisha ustahimilivu wa jamii dhidi ya majanga kwa ajili ya maendeleo endelevu. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa katika kuendeleza ushirikiano ni kuanzishwa kwa kituo cha huduma za kibinadamu na operesheni za dharura za kikanda ambacho kipo Nacala, jimbo la Nampula nchini Msumbiji. Kituo hiki kilizinduliwa na Rais wa Msumbiji Mheshimiwa Filipe Nyusi tarehe 21 mwezi Juni mwaka 2021. Lengo la kuanzisha kituo hiki ni kusimamia masuala ya huduma za misaada ya kibinadamu kwa nchi wanachama zitakazokumbwa na maafa. Mkataba umepitishwa na kamati zote zinazohusika ikiwemo kamati ya mawaziri wanaohusika na usimamizi wa maafa ambao tulipitisha hii tarehe mwezi Aprili mwaka 2022 huko Lilongwe, Malawi. Lakini kamati ya mawaziri wanaohusika na usimamizi wa sheria na wanasheria wakuu nao walifanya hivyo mwezi Julai mwaka 2022 huko huko Lilongwe, Malawi. Lakini pia baraza la mawaziri katika mkutano wa kawaida uliofanyika mwezi Agosti mwaka 2022 Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wao walipitisha. Na hatimaye mkutano wa wakuu wa nchi na serikali uliofanyika tarehe 17 na 18 mwezi Agosti mwaka 2022 huko Kinshasa, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na wenyewe ulithibitisha mkataba huu na kuwekeza kuwa usainiwe na mawaziri wanaohusika katika usimamizi wa maafa.